Umekuwa mkubwa zaidi, mambo mengi yanafanyika vizuri zaidi. Sasa tunashuhudia serikali inavyoendeleza na kuanzisha miradi mikubwa ya kimkakati sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na wasihi tuendelee kumwombea na kumuunga mkono rais wetu na serikali anayoiongoza ili iendelee kuweka na kusimamia misingi mizuri na madhubuti ya kuhakikisha miradi hii na mingine mingi inayotekelezwa kwa ufanisi na inakamilika kwa wakati. Naliomba kanisa lizidi kuunga mkono juhudi za mbalimbali za kimaendeleo zinazofanywa na serikali. Tunaliomba kanisa liendelee kuwahubiria waamini wake wajiepushe na vitendo visivyofaa katika jamii. Sote tunatambua kuwa kanisa lina mchango mkubwa katika kuhimiza maadili mema, uadilifu pamoja na kuwaasa waumini wake wote kumwabudu Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Naomba pia tukumbushane kwa vita dhidi ya umasikini inapiganwa kwa kufanya kazi kwa bidii na maarifa na sio kwa maombi pekee. Ufanye kazi, umekaa unaomba tu. Wakati mmoja kulikuwa na watu walikaa pale hapo Dar es Salaam, hawana pasipoti, hawana tiketi, lakini wamekaa pale wanamuomba Bwana tiketi, pasipoti zitapatikana, tiketi zikapatikana. Mwishoni nikamwambia tuwafukuze tu wajinga. Huko ndio kurahisisha maisha. Anasema Wasabato masalia. Kumbe walikuwa Wasabato. Sasa ndio watu kama wale Waingereza wanasema yeah, they're just crazy people. Hey. Kwamba you don't have a passport, you don't have a ticket, unakaa pale airport juani mchana kutwa usiku kucha, unaomba kwamba utapata pasipoti, utapata na ticket ikupeleke Ulaya. Kwa sababu hata ukipata pasipoti lazima upate visa. Lakini wako watu wanaowaongoza watu kufanya mambo haya ya ajabu. That's what precisely I'm saying. Jamani, nashukuru nimestaafu. Hali kadhalika tunapokuwa wagonjwa tujitahidi kupata matibabu hospitalini na sio kujifungia kuomba peke yake. Maombi yana sehemu yake, lakini bidii ya kazi, matibabu ya kisayansi yana nafasi kubwa sana katika maendeleo ya mtu na katika kuokoa maisha yake. Tukifanya hayo tutaishi vizuri, tutaendelea kumcha Mungu kwa kadri tunavyokuwa wazima. Na rafiki yangu mmoja, mimi nina mifano, alipata matatizo ya dawa, alitumia Metakelfin, zikawa kwake zina reaction, masikio yakawa yamepotea. Alikuwa anajiweza, mipango ikafanywa aende Ujerumani kwenda kutibiwa. Alikuwa na wake wawili, alikuwa Mkristo lakini alikuwa na wake hao wawili. Basi siku nilipofika pale nikaenda kumsalimia yule mke mkubwa. Bwana, nasikia rafiki yangu anaumwa, anasema anaumwa lakini nenda kule kwa bi mdogo Lakini katusaidie kitu kimoja, aende hospitali. Bi mdogo pale anapeleka watu wa maombi, wanamuombea tu. Kumpeleka hospitali hataki, anaamini kwamba wakimuombea atapona. Mimi nikaenda. Nilifika mahali, yani mnazungumza kwa kuandikishia, yanaandika. Anaandika, namwandia bwana, sasa rafiki yangu utakwenda hospitali? Anasema nitakwenda. Yule shemeji yangu akisoma anasema shemeji tu atakwenda tu. Kiondoka mpaka yule bwana akapoteza maisha. Sasa nasema hivi, maombi ombeni, lakini jamani omba, lakini pia anaenda na hospitali. Wakati ule wa babu ule wa Loliondo, sipoye kwenda kijijini pale kwetu Msoga, mtoto wa rafiki yangu anaumwa maradhi, asema lakini usimwambie kaka yako. Kaambia sisemi, ila naomba unipe mimi na mke wangu nauli niende kule. Nikamwambia lakini unakwenda kule usiache hizi dawa. Akasema baba mdogo sitaacha. Akaenda kweli, amerudi kule. Kaambia unaonaje? Akienda kupima kule, wakichukua damu, anaona maradhi bado yapo tu, hayana mabadiliko. Kama sasa umeona amenusurika. Wako waliokwenda wakaacha, wakipiga kikombe tu, akitoka pale akifika Arusha mjini anakunywa Fanta na ana kisukari. Alipotoka Arusha kufika Dar es Salaam anafikia kwenye diabetic coma, hakuamka, anaondoka. Ndio tunasema jamani, tuendelee kumuomba Mungu, lakini tuombe Mungu awawezeshe madaktari mikono yao ituponye, lakini tuyazingatie yale mafundisho ili tuweze kupona. Baba Askofu, nimesema sana. Na unajua mimi ni mwanasiasa mstaafu, ukipata jukwaa na watu wanakusikiliza unaweza ukasema. Sasa naomba nimalize. Nimalize kwa kusema kwa tumeyasikia yaliyosomwa katika risala ambayo yanahitaji kujitolea zaidi ili kukamilisha yale ambayo yanahitaji kumaliziwa sasa. Kwa nyuso ninazoziona hapa, nina hakika pengo lililopo litazibika na hatimaye kuhitimisha ujenzi wa kanisa kama vile ilivyokusudiwa.